Saviki kwa maombi. Um, fungue very short prayer. Mungu tunakushukuru, tunakushukuru. Asante, wewe ni mwaminifu Bwana. Asante Mungu, wewe ni mwema. Asante, asante Jehova kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante Holy Spirit of God, karibu tena, anza na sisi, enda na sisi, umalize na sisi, tukakuone tena Bwana, kwa utukufu wa jina lako, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunaangusha ngome zote, ngome zote zilizoinuka juu yetu, zilizoinuka kwenye akili zetu na mioyo yetu, kinyume na elimu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunateka nyara fikra zote zikapate kumtii Kristo, in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Karibuni wapendwa. I believe mnaiona screen yangu.
Yes.
Amina. Karibuni tena. Tunamshukuru Mungu kwa tarehe 1 mwezi wa 8 2026, mwaka umeendelea kusogea na leo tunaendelea na tafakari ambayo tulikuwa tumeanza wiki mbili sasa zilizopita. Leo ikiwa ni wiki ya tatu, tunaendelea na kitabu cha Samueli wa kwanza. Leo kwa neema ya Mungu tutaendelea na chapter 10. Tunaendelea, tunatakiwa tufike mpaka ya 16 alafu ndio tuweze kuendelea na chapter 17 ambayo bado hatujaisoma. Kwa mtu yeyote ambaye bado hajasoma kitabu cha Samueli, unaweza ukarudi nyuma, itakuwa vizuri ukiweza kusikiliza mafundisho ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakiongoza katika kujifunza. Kuna mafundisho mengi mazuri sana kwenye chapter zilizopita. Karibu ukiwa na nafasi, na hata ambaye ulikuwepo kwenye kipindi najifunza sana kwamba ninaporudigi nyuma naendelea kujifunza kitu, unakuta kumbe kuna sometimes kuna kitu kimekupita au kukisikia au kukipata vizuri kama ambavyo unakisikia tena baadaye. Kwa hiyo leo tutaendelea. Last time tuliona um, chapter 7 mpaka 9 ambapo tuliona Samueli amewaita taifa la Mungu wana wa Israeli wakatubu. Tunaona walimkataa Mungu kama kiongozi wao wakataka mfalme, lakini tuliona pia Mungu anamchagua Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, na tulizungumza kidogo kuhusu tathmini ya maisha yetu binafsi kupitia neno la Mungu. Leo tutaendelea chapter 10. Katika chapter 10 tulijifunza the basic theme kubwa ilikuwa ni Mungu anampaka mafuta Sauli kuwa mfalme kama mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli, na tuliona pia Roho wa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, lakini pia tuliona Sauli anatangazwa kuwa mfalme wakati anatiwa mafuta, ilikuwa ni personal event, hakukuwa na watu, lakini baadaye alikuja akatangazwa kuwa mfalme. Sitazungumza sana kwa sababu ina maana nitaanza kurudia tena kitabu chote. Sasa nikaribishe watu kushare kulingana na kile ambacho umejifunza kutokana na hiki ambacho tulijifunza. Karibu, naona dada Ana mkono wako umenyooka. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante. Kwangu mimi hasikika
Ndiyo.
Yes.
somo ambalo nalichukua kubwa katika hii sura ya 10, sio tu kwamba Sauli alikuwekwa wakfu kuwa mfalme, lakini Mungu huwa anafanya nini anapokuwa anamuita Mungu. Na ukisoma ile sura ya 10 utaona kwamba Mungu never calls a person bila kumuequip. So when God calls you, he will equip you for his assignment na atakuconfirm, atakupa opportunity.
Mm.
Lakini pia tunaona kwamba God's calling mara nyingi huwa inakuja na provision, maana baada ya Sauli kuwekwa wakfu alimwambia nini kitatokea, lakini na kitatokea wapi na atakutana na nani na Mungu atafanya kitu gani. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, where God guides, he will provide as well. Kwa hiyo ni somo kubwa sana, Mungu anapokuwa anakupa assignment, rudi umuulize Mungu, kama ambavyo Sauli alibaki mpaka akapewa maelekezo yote. Lakini pia tunaona uwezesho wa Roho Mtakatifu. Lakini unapokuwa unawezeshwa na Roho Mtakatifu haina maana kwamba ina remove the need for obedience. As much as tunapewa nguvu ya Roho Mtakatifu, bado utii unapita ndani ya kile kipawa ambacho umepewa. Tunaona kwamba Saul was chosen na alikuwa anointed, alimpokea Roho Mtakatifu, aliweza hata kutoa unabii, lakini bado baadaye unaona kwamba alidisobey, eh? Na tunapojifunza kitu hapo ni kwamba spiritual experiences They are not substitute for daily obedience. Hata kama unakuwa wewe umepewa kibali, umepewa mafuta, lakini lazima kuwa kuna utii. Lakini pia tunaona kwamba moyo wa Sauli ulibadilishwa, lakini a changed heart must always be followed by a changed life. Unaweza ukabadilisha moyo, lakini maisha yako yasibadilike. Mungu alimpa Sauli moyo mwingine, lakini a good beginning haiguarantee kwamba utamaliza faithfully. Na ndio maana Paulo alisema kwamba anasema kwamba mwendo anasema piga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, yani nimeilinda na nasubiri kupewa taji. Ni vizuri sana kwamba jinsi unavyoanza malize kwa ushindi. Kwa hiyo maisha ya kiroho baada ya kuwekwa wakfu ni maisha ya vita, ni maisha ya kupigania ile taji mwishoni. Lakini pia tunajifunza kuhusu humility. As much as it is beautiful, but insecurity is very dangerous. Ukisoma ile chapter utaona kwamba Sauli alijificha katikati ya mizigo. This is where you learn true humility. Inahitaji it requires to obey God's call. Inawezekana ukawa kuna humility ndani yako, lakini ukiwa insecure pamoja na humility ni kitu ambacho sio, ni combination ambayo sio nzuri. Lakini pia kingine ambacho nimeona mtumishi, tunamwona Mungu akiconfirm neno lake. Kila sign ambayo Samuel alimpa Sauli ilikuja vile vile, ilitokea vile vile kama ilivyonenwa na nabii wa Bwana. Na ndio maana tunaambiwa don't despise unabii. Lakini pia tunamwona Mungu aonaye mwisho tangu mwanzo, mambo ambayo yalitokea kana kwamba yametokea. Mungu alijua future ya Sauli, lakini pia bado alichagua, he chose him, alimuequip, alimuempower na alimpa every opportunity ya kufanya. Na mwishoni mwa hii chapter tunaona tragedy ya Sauli, where he stopped, aliacha kumtegemea Mungu ambaye alimuita. So kitu ambacho ni take mimi katika sura ya 10, Mungu, nitasema tena, God faithfully equips everyone he calls, but only those who continue working in obedience will fulfill the purpose ambayo Mungu amemuita. Kuitwa kwa Mungu, God's calling is a gift, lakini finishing well is our lifelong response to his grace. Nitarudia, niliandika hapa kwa mkono. Calling is God's gift. Finishing well is our lifelong response to his grace. Inawezekana tuna hii neema, lakini kumaliza vyema na kupewa taji ni mchakato wa maisha ya kila siku, kusimama katika mstari wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nirudishe kwako.
Amen. Asante sana Sister Anna. Karibu, sijui kama kuna mwingine anataka kuchangia hapo. Chapter 10. Amina. Leo ni mkono mwingine, nafikiri nitaendelea unless kama kuna mtu ambaye ameshindwa kunyanyua mkono, sijauona. Amen. Yeah, nafikiri mtu ambaye akiweza kurudi kusikiliza tena kule nyuma, as I said, kuna mafundisho mengi sana makubwa ambayo bado yapo kule ambayo tulijifunza. Kitu kingine ambacho mimi nilijifunza ni kwamba nataka kuongezea tu katika hii chapter 10, kuna wale watu ambao pale mwishoni baada ya kuwa Sauli anaenda nyumbani Gibea, tunaona kwamba mstari wa 27 unasema, lakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau, wasimletee zawadi. Nikawa najiuliza kwa nini walimdharau ya, lakini pia nikawa nimekumbushwa kitu kingine kwamba inawezekana wakati unamfikiria mfalme wako, ina maana these people walikuwa na idea fulani ya mfalme ambao wao walikuwa naye kichwani, ambaye sasa walipomwangalia Sauli wakaona huyu hafai kuwa mfalme wetu, sababu maybe hana moja mbili tatu ambayo walikuwa na criteria zao, ndio maana wakawa wamemdharau. Lakini kitu cha kututia moyo ni kwamba Mungu anavyomuequip mtu, hatutegemei wale watu kwamba ndio watakaomfanikisha mtu. Mungu anapomchagua mtu kutenda kazi yake, sio kwamba wale binadamu sasa ndio watakufanikisha. Of course ni Mungu kwanza. Yes, yeye mwenyewe ndo atakaye kuinulia watu ambao sasa watakuwa msaada kwako kuweza kukusaidia katika kazi ambayo Mungu anakuwa anakupa. Neno la Mungu linatuambia katika Isaiah 43, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Alianza kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kumbe yeye ni Mungu ndio ambaye ataleta hawa watu ambao sasa watakuja kufulfill kuwa msaada kwako kulingana na kile ambacho wewe utakuwa unakihitaji. Lakini Ukisema hapo uangalie mwanadamu, ina maana unaweza ukafa moyo kwa sababu unaona hawa wamenidharau, maybe I cannot do this. Lakini kumbe tunatakiwa tumwangalie kwanza Mungu na kuhakikisha tuko sawa na yeye, and then yeye ndo atainua watu kuja kwa ajili ya kuwa msaada kwetu sisi. Kitu kingine ambacho nilijifunza hapa ni kwamba ukiona yes, hata Sauli tunaambiwa Roho wa Mungu alikuja juu yake akabadilika, na tuliona katika kitu specific alichofanya yeye baada ya zile ishara tatu, alianza na yeye kutabiri kama wale watu ambao walikuwa wamekutana nao wanatabiri. Wakati tukisoma kwa Daudi, yeye instantly alivyopakwa tu mafuta akaanza Roho wa Mungu tunaambiwa akaja juu yake na akakaa pamoja naye throughout. Wakati huyu mwingine ni mpaka baada ya zile ishara tatu. Kwa hiyo ninaona kwamba well, maybe the starting point ya where they were wakati Mungu anakutana nao was different. Huyu labda alikuwa tayari yuko ametembea na Mungu, kwa hiyo alikuwa kwenye posti ambayo alivyoambiwa akakubali na kupokea at the same time. Wakati Sauli maybe alikuwa hayuko katika position ya kutembea na Mungu in such a way kwamba baada ya kuambiwa aweze kuamini, mpaka zile ishara nyingine zote zitokee ndio aweze kuamini, ambayo hiki ni kitu cha kututia moyo kwamba Mungu anakutana na sisi tulipo. Yaani Mungu anapoamua kukutumia kwa ajili ya kusudi lake, anakutumia kutokana na mahali ulipo, alafu anatembea na wewe kutokana na ukishasema ndio, atatembea na wewe accordingly kulingana na state ulionayo katika mahusiano yako na yeye. Anaendelea kukukuza, if I may call it like that, polepole. Wakati mwingine anaweza akapata a 360 degree turn hapo hapo, wakati mwingine huyu mwingine anaenda kutembea polepole mpaka aone hiki aone hiki, anaendelea kuimarisha ile imani yake na Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha kututia moyo sisi kama watumishi wa Mungu ambao tunaendelea kumtumikia kila siku.
Amen.
Amen. Na yeah, inategemea pia, nilikuwa najiuliza kwamba walikuwa wanategemea mfalme wa aina gani, kwani walikuwa mpaka wamedharau. Ina maana there was something they were looking for in a king ambacho hawakukiona, lakini these are the people ambao ndio walienda kudai kwamba wanataka mfalme. Walikuwa hawamtaki Mungu ambaye hawamuoni, walikuwa wanataka mwanadamu anayemuona, maybe kutokana na wafalme wengine ambao walikuwa wamewaona wanaendelea, lakini ina maana kuna vitu fulani fulani ambavyo walikuwa wanaviangalia ambavyo ni vitu vya kibinadamu. Lakini Mungu akawa ananikumbusha tu kwamba of course sisi kama wanadamu mara nyingi tunataka tuone, tuamini kwa sababu tumeona, wakati yeye ambaye haonekani na ndio yeye ambaye ndio Mungu wetu yuko in the spirit, yeye ndio ametupa King of Kings ambaye sasa huyu ni eternal king, sio kama hawa wanadamu ambao tunawataka. Sometimes sisi wanadamu tunataka vitu ambavyo we can see with our eyes ambavyo ni temporal, wakati Mungu mwenyewe ambaye sasa ndio King of Kings ambaye ndio tunatakiwa tumtamani huyu, ndio ana mambo yote ambayo mwanadamu anaweza yakayahitaji. I was just trying to think of the things that we will look for kwa Mungu ambaye tunataka awe mfalme wetu akatuongoza. Of course kuna haya mambo mengi makubwa ya love, mercy, grace na nini, lakini there are things like power and authority, salvation na mambo mengine ya kidunia yatakuja kuingia humu siku. This is just a snapshot of what Mungu anaweza kutupatia kama tunasema ndio kwake na kuamua kumtaka yeye, the only wise God. Nilipenda huu mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 wa hii ya Kiingereza, kwa sababu ilisema the only wise God, wakati ile ya Kiswahili imesema tu the only God, Mungu wa pekee, yaani Mungu peke yake. Tunavyokuwa tumekubali kutembea naye, sasa yeye kutokana na ile hekima alionayo ya kimungu anatupa sisi sasa, na sisi sasa ndio tutaweza kuendelea kutembea pamoja naye bila kuanza kutamani hawa kings wengine wa ulimwenguni, kwa sababu tusipokuwa naye sasa ndio tutaanza kuangalia makingi wengine ambao tunawaona ulimwenguni. Amen. Karibuni tuendelee na chapter 11.
Amen.
Chapter 11 tuliona Mungu abe.
Belinda, one minute.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sorry, nimepata na, nataka nami kuchangia kidogo chapter 10.
Amen, amen. Oh, sorry, nilikuwa kwenye modi ya slide show, sikuwa naona kabisa Zoom platform.
Oh, no,
Karibu Kanana, alafu Victoria, nimeona mkono wako.
hamna shida.
Karibu.
It's just wakati unaelezea na mimi nikawa nimefikiria wazo zima la Msingi wa kiongozi yoyote ambaye Mungu anamchagua kwa ajili ya kazi yake, msingi unaanza pale anapomweka wakfu ili aweze kufanya ile kazi, kwa sababu bila kuwekwa wakfu kuna nguvu zingine zinaweza zikafanya kazi. Ndio maana tunaona Mungu with his wisdom anampaka mafuta huyu mtu, kwa sababu anajua kabisa kwamba bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi. Tunaona mambo mengi yanatokea wakati nyakati hizi, watu wanapojianzishia tu ministry wao wenyewe, wakisema kwamba wanamtumikia Mungu, lakini kwa nguvu zao, kwa nguvu zingine, ndipo tunapoendelea kupata mambo ambayo yanasababisha tunashinda. Samahani, background noise. Inasababisha watu wanashindwa kumuelewa Mungu. Kwa mfano mafundisho, huwezi kusoma neno la Mungu bila kuwa na Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu lazima akuongoze katika kureview maandiko, kwa sababu asivyo utayasoma tu kama maandiko mengine na utapata ufunuo ambao Mungu alitarajia au mabadilisho ambayo yanatakiwa kwa mwanadamu au jinsi ya kumtii Mungu kwa kufuata lile neno. Kwa hiyo msingi wa kwanza Mungu anatufundisha hapa kwamba lazima kiongozi yoyote ambaye anamtumikia Mungu awekwe wakfu, yani apakwe mafuta au athibitishwe kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu ambaye atafanya kazi ya Mungu, na anathibitishwa. Tumeona vithibitisho hivyo mbalimbali ambavyo ndio amesema Sister Anna kwamba huyu mtu, kuna utii unahitajika baada ya kuwekwa wakfu na kuendelea na kazi ya Mungu, lakini mwanzo wake ili Mungu akutofautishe, kuna ile mpango wa Mungu kwamba lazima utolewe, upewe nguvu mpya ya kuweza kukujenga wewe kwenda mbele. Kwa hiyo ni msingi sana, kwa sababu hii inatusaidia kuona kwa nini sasa basi sasa hivi tuna watumishi wengi ambao hawaeleweki. Wengi hawaeleweki kwa sababu inawezekana kabisa hajapakwa mafuta, hajaitwa na Bwana kufanya kazi ile. Kwa hiyo anafanya labda kwa tamaa ya hela au anafanya kwa makusudi mengine ya kutaka labda kujionyesha katika ulimwengu huu. Umeona? Sasa cha kuzingatia kama Wakristo au watu wa Bwana, tunapoanza kazi yoyote lazima tumtafute Mungu katika hali ya kupakwa mafuta, ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Tutamani sana kumtafuta Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio atakayetusaidia katika kwenda mbele na kufanya ile huduma ya Bwana. Amen.
Amen, amen. Asante sana. Sister Victoria, you had your hand up. You are muted, I think.
Endelea tu moderator, sports yangu ishaongelea. Asante.
Amen, amen. Karibu Sister Razia.
Amen. Thank you very much. Okay, na mimi kitu kingine ambacho ningependa kuongezea ni pale ambapo sometimes Mungu anavyotuita, Mungu siku zote anatuitaga kwenye siri kabla, yani unapomwona mtu amesimama ni a lot of work that has been done, lakini sometimes tunaweza tukafeel kwamba kwa sababu pengine hiyo calling Mungu aliyoweka, kazi Mungu aliyoweka ndani mwako kwamba haionekani, ukaanza kuwaza kwamba oh, what is wrong with me? Kwa hiyo tujifunze kwamba Mungu anapotu prepare in private kwamba our time will come, na wakati utakapofika ni kwamba we shall be announced. Hicho ni kitu kimoja ambacho nimejifunza, na kingine ambacho najifunza ni kwamba obedience siku zote inahitaji tuwe na faith katika Mungu, kwamba Mungu chochote anachokuambia lazima ataconfirm neno lake. Kwa hivyo tuwe waaminifu chochote ambacho Mungu anachokuambia. Na kingine pia ambacho ninachokiona ni kwamba yani hii ni siri ya leadership, not only leadership, lakini pia nafikiri ni discipleship. Kwenye verse 9 inasema God gave him another heart. Kwa hivyo uongozi siku zote unatoka na transformation ya ndani. Kwa hivyo siku zote no matter how big we feel, we are never old kulearn kwa Mungu. Kwa hivyo siku zote tuwe transformed katika maisha yetu because it is all about God. Hii kazi tulioitwa, utumishi, maisha tuliopewa, sio kwamba ni yetu sisi wenyewe, lakini inabidi Mungu aweze kubadilisha maisha yetu, na kwamba Mungu siku zote yuko interested katika kubadilisha mioyo ya watu kuliko kubadilisha hizo position, kwa sababu hata ukiwa na position na ukiwa kiongozi mbaya, then haiwezi kukusaidia chochote. Na kingine pia ni swala zima la humility. Tunaona kuna humility na fear hapa, kwamba tunaona pale ambapo nafikiri Sister Anna ameongelea kidogo kwamba Kuna tujifunze, kuna tofauti na fear. Sometimes tunaweza, kwa mfano jinsi alivyoenda kujificha kwenye mizigo huko, na unaona kwamba ijapokuwa kwamba aliitwa kwenye siri, akapakwa mafuta kwenye siri na baadaye akawa announce, lakini kipindi kile alivyokuwa anaenda kuwa announce akajificha. Kwa hivyo na sisi tujaribu kuangalia kwamba tutofautishe. Sauli mwenyewe anaweza akaangalia tukaona kwamba ni humility. Sometimes Mungu anaweza akakuficha ama akakuambia ufanye kitu akakuannounce, lakini wewe mwenyewe either because of fear, either unaona penye hii platform Mungu amekutuma anakwambia fanya hivi, lakini unaangalia unaogopa. Kwa hivyo unasema, oh, mimi let somebody else do it, ama unajificha kama Sauli, lakini that is not what God wants. Na cha mwisho kabisa, na kingine ninachoona ni kwamba Mungu anapokuita, kila mtu anamuita for a specific thing. Kwa hiyo siku zote tusitegemee kwamba kazi ulioitiwa watu wata appreciate, watu watakupenda, watu watakupigia makofi. Sisi tumeitwa kufanya kazi. Ile kazi Mungu aliyokupatia, the gift God has given you, ni kwamba tunapaswa kutumika faithfully katika whatever ministry na popote ambapo Mungu ametuweka. Tusitegemee kwamba tusubiri pale watu watakapotupigia makofi ndio tuweze tufanye kwa ajili ya kusifiwa, kwa sababu uongozi wa siku hizi unaona kwamba kwa mfano kama mtumishi fulani kaja, the way they humble themselves kwa wao watu hata ni zaidi ya Mungu. Yaani unakuta ni kama we worship people than God, kwa sababu hao watu chochote ambacho Mungu amewapa na ametupa, it is all about him. God should get all the reference, God should get all the honor, not man. Kwa hivyo let's not worship people, let's not worship gifts, but worship God ambaye ameweza kufanya kila kitu. Na sometimes wisdom, jamani, sio kila mahali kuna wakati wa kuongea, kuna wakati mwingine wa kuto kuongea. Nimependa jinsi ambavyo Sauli hata jinsi walivyomsema vibaya alinyamaza. Kwa hivyo na sisi sometimes sio kwamba kila swali linahitaji majibu. Wewe Mungu ndo aliyekuita, Mungu ndo aliyekuqualify, so it doesn't matter what people say about you. Wewe endelea kumtrust Mungu, na pale God says speak, speak. Pale Mungu anaposema usiongee, pia uweze kunyamaza, kwa sababu pia sometimes kunyamaza ni sifa ya Mungu pia. Amen.
Mm.
Back to you.
Amen, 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 amen. Asante sana Sister Razia, asanteni sana wote kwa michango yenu mzuri mzuri. Amen. Tunaendelea basi na chapter 11. Katika chapter ya 11 tuliona Mungu anawashindia Waisraeli vita kwa mkono wa Sauli kwa mara ya kwanza. Tuliona Nahashi anapanga marago dhidi ya Yabeshi Gileadi. Na Roho wa Mungu, tuliona Roho wa Mungu anamuongoza Sauli kupigana na Nahashi na kuwashinda wale watu. Alafu tuliona ufalme wa Sauli unaenda kuimarishwa tena. Karibuni ajili ya michango kusema yale ambayo tumejifunza katika hili. Karibu Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika hii chapta ya 11 ilikuwa chapta fupi, lakini kitu ambacho nilijifunza, kuna vitu vingi vimeongelewa hapo eh? Kama ulivyosema kwamba kitu cha kwanza nilijifunza kwamba Mungu huwa analeta ukombozi. Yaani nimeongelea hii katika toka Sauli anapakwa mafuta eh? Kwamba analetaga ukombozi kupitia kiongozi aliyepakwa mafuta na aliyetiwa nguvu na Roho wake ili kuwaunganisha watu wake wote kupata ushindi, na ushindi unatokana na watu walioitwa.
Mm.
Hawakujifanyia tu mambo yao, ni kwa sababu huyu alikuwa amewaita na akawaongoza katika njia ya Bwana. Lakini kitu kingine, huyu mfalme Nahashi, huyu Mwamoni, aliwashambulia hawa watu wa Israeli hawa wa kina wa Yabeshi kwa, na wenyewe wakakubaliana naye, yani waliogopa sana, walitaka kufanya agano naye, wanaliita agano la amani, lakini Nahashi aliweka masharti ya kikatili kwamba kila mtu atolewe jicho la kulia ili kuwadhalilisha Waisraeli wote. Hii ni tiktak ya adui. Lakini habari zilivyomfikia Sauli, Roho wa Mungu tunaona anamjia kwa nguvu, naye anajaa na hasira. Hasira ile ilikuwa ni hasira ya haki, Akawakusanya Waisraeli wote na akawaambia kwamba yani wakawa kitu kimoja, wakaenda vitani na Mungu akawasaidia kweli, wakashinda, wakawashinda Waamoni. Lakini baada ya ushindi tunaona baadhi ya watu ambao hawakumkubali Sauli mwanzoni wanasema kwamba wale watu wauawe, si ndio? Lakini kitu ambacho kinifurahisha kwa Sauli alisema, anasema hapana, yeye aliamini kwamba hiki kitu akutenda yeye, pamoja na kwamba aliwaongoza, lakini ulikuwa ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Akasema hakuna mtu yote atakayeuawa, si ndio? Kwa sababu Bwana ametushindia. Lakini kitu cha kutafakari kwetu sisi, tukiangalia hii scenario yote, tukiangalia tunamwangalia huyu Nahashi, kitu ambacho nimejifunza ambacho ni kikubwa sana. Nahashi ni mtu ambaye amwamini Mungu, lakini anakuja kufanya na mapatano na watu hao wanaomjua Mungu. Lakini nilijifunza kitu kimoja kwamba sisi sometimes tunaingiaga mikataba ambayo sio mikataba ya haki. Ni tatizo la mapatano yasiyo na haki. Tunapatana na watu, tunafanya makazi, tuko kwenye kuna vitu tofauti wadogo tunawafundisha wadogo huko makanisani kwamba wanatafuta hata wachumba. Ukiingia mkataba na mtu ambaye sio mtu ambaye amwendi njia moja, anasema katika Amos 3:3 kwamba je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamekuwa wamepatana? Haya yalikuwa mapatano sio ya haki. Lakini pia katika challenge sisi tunaendaje? Unajua sometimes Mungu analeta, anaweza akaruhusu, sio kuleta, si ndio? Matatizo yote na challenge zote zinatoka kwa shetani, lakini anapoliruhusu hilo Mungu, wewe unalichukuliaje? Si ndio? Unalichukuliaje? Unasimamaje? Yani katika changamoto tunazozipitia. Anasema katika Zaburi ya 118 nafikiri mstari wa 8, anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Tunatakiwa tumwamini Mungu. It doesn't matter what we are going through. Tunatakiwa tusimame katika haki, tunatakiwa kumwamini Mungu. Sometimes unaweza ukasema hili linanimaliza, nimefika mwisho, lakini kwa ajili Mungu yuko pamoja na wewe, ujue atakuvusha. Hakuna kitu ambacho kina mwanzo bila mwisho wake. Haleluya! Lakini pia tukijiweka katika hii scenario, sisi kwetu sisi tunamwangalia huyu Nahashi. Huyu Nahashi ni kama nani? Yaani katika maisha yetu, katika mazingira yetu, maisha yetu tunayopitia kila siku, tulijifunza kwamba Nahashi anaweza akawa ni shetani, ni dhambi, mifumo ya adui au hofu, mashinikizo ya maisha.
Mm. Mm.
Tunapita katika changamoto za kila aina, lakini tukijiweka kama hao watu wa Yabeshi wa Gileadi, mara nyingi sisi wenyewe tunapokuwa tunapitia katika changamoto, adui bado huwa anataka ili jicho letu la kulia, na jicho letu la kulia ni kama maono ya maisha, dhamira safi, imani zetu, nidhamu ya kiroho, maombi yetu.
Mhm.
Naona hivi tunavyopiga pawa maombi ya kila siku, usiku na mchana, unavyokuja hapa usiku kila Jumamosi, wewe ungekuwa watu wengine wako kwenye kitchen party, wako kwenye maharusi, wako wewe kila siku huko hapa. Unajua shetani sio kwamba anafurahia, atawinda hilo ndio jicho lako la kulia, hiyo ndo ataitaka uangamizwe, hicho ndachotaka akumalize kwa ajili ya hicho, si ndio?
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini Mungu akatusaidie, si ndio?
Mm.
Mungu akatusaidie tuendelee kusimama katika haki, tuendelee kusimama katika haki, tusicompromise imani zetu.
Mhm.
Kuna vitu vingine haya what do you call them, mikataba hii, mikataba ya kuzimu.
Mm.
Sometimes unakuta umeingia kwenye mikataba ambayo sio ya kimungu, na wewe unakuwa hujui, unasema si ni hiki tu kitu kidogo, si ni hiki tu na shetani anatakaga atuvute hivyo hivyo kidogo kidogo, acha tu kidogo, kwani itakuwaje? Kwani ukifanya hivi itakuwaje? Lakini Mungu akatusaidie, Mungu akatusaidie sana. Anasema katika Mithali 29 mstari wa 18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikaye sheria ya Bwana. Mungu akatusaidie tuendelee kushika sheria ya Bwana. Lakini kitu kingine pia nilichojifunza katika hii chapter, unajua Mungu anapowashindia shetani pia naye anakuwa afurahii. Tunaona mwishoni wamekuja kushinda. Unaona katika mstari wa 11 na 12 na 13 anasema ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yeye aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Walete watu hao ili tuwaue. Sasa nyie mmeshinda, mnataka tena kuleta vita. Unajua hii ni vita ya malipizi, malipizi ya kisasi, unaona eh? Kwa sababu wameshinda, wako katika hapo, adui anataka kuingia. Lakini napenda Sauli alivyosema, alisema hatokufa mtu. Unaona kwa ajili gani? Kwa ajili aliamua. Napenda ile humility, unyenyekevu baada ya ushindi.
Aliamini kwamba ushindi umeshatokea. Imagine wangeanza kuuana wao kwa wao, ina maana inge clear the whole essence ya ushindi wao. Unaona, sasa shetani alitaka kuleta kitu hicho, lakini ushindi wa kweli unatambua kwamba Mungu ndiye chanzo cha ushindi, sio sisi, sio nguvu za kibinadamu, si ndio?
Mm.
Aidha mtu alikuwa amemkubali au hajamkubali, lakini kwa moyo mmoja alisema hapana, tumeshashinda na aliyeshinda sio mimi, ni Mungu ametushindia. Lakini Mungu aweze kutusaidia, Mungu aendelee kutufundisha mambo haya, na Mungu huwa anapendezwa na rehema baada ya ushindi, si umwagaji wa damu, si ndio?
Mm.
Tukisoma Zaburi ya 44 mstari wa 6 anasema, maana sitautumainia upinde wangu wala upanga wangu hautoniokoa, bali wewe ndiye uliotuokoa na watesi wetu, na watuchukiao wameaibisha.
Mm.
Haleluya, amen.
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 Asante sana Sister Victoria. Karibu, sijui kama kuna mtu mwingine, sioni mkono wowote ambaye anataka kuchangia chapter 11, chochote ambacho uliendelea kutafakari.
Naomba
Karibu Sister Razia.
Amina. Naunganisha hapo hapo kuhusu hiyo holy anger. Unaona jinsi ambavyo ameshaongelea Sister Victoria, lakini Mungu anapenda kwamba na sisi tuwe moved by holy anger. Unakumbuka jinsi ambavyo who was it? Prophet Elijah jinsi alivyokasirika na akaenda kwa wale prophet wa Baal kwenda kuwaua. Kwa hivyo na sisi ni vizuri, yani sometimes anger inategemea hii holy anger inategemea how you do it. Kwa hivyo hii holy anger ni nzuri, nimeipenda kwamba tunaitumiaje, kwa sababu sisi kama Wakristo tunapoona vitu vinafanyika vibaya, we should be moved by that. Na unakumbuka hata prophet nani King David anasema the zeal of God has consumed me, kwamba sisi kama Wakristo najifunza kwamba siku zote we are supposed to be moved by vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu there is a lot of uovu ambao unaendelea, kuna a lot of injustice, maumivu. Kwa hivyo na sisi tunapaswa ku capitalize on the word of God, kutumia the word of God na ministry ambazo Mungu ametupa na gifts ambazo Mungu ametupa kuweza kusolve haya matatizo. Kwa hivyo mi naona hicho ni kitu kingine kizuri tena. Alafu na kingine pia najifunza kwamba Mungu siku zote anatumiaga crisis jamani. Sa siku zote sisi tukipataga matatizo, mimi sipendi matatizo, namwomba Mungu niondolee Mungu matatizo, yani sipendi matatizo, yani mi napenda mseleleko tu kwamba mambo yangu yawe mazuri, lakini sometimes unaona kwenye hiyo 10 ni kwamba Samueli aliitwa kuwa mfalme, na kwenye hiyo 11 tunaona kwamba anakuwa tested, kingship yake inakuwa tested. Kwa hivyo na sisi tujue kwamba majaribu yanakuja kutest kile kitu ambacho Mungu amekiweka. Ndio maana hata siku zote tunafundishwa, baada ya kufundishwa tuna wakati wa mtihani, mwalimu siku zote huwa ananyamaza kwa sababu anajua kwamba ametuequip kufanya hivyo. Kwa hivyo na sisi pia tujue kwamba sometimes Mungu analetaga challenges kuweza kunanii kutest na kutu prepare for what is ahead, kwa sababu hata Yesu baada ya kuitwa na kuwa anointed alienda kwenye desert akawa tested for 40 years, no, for 40 days. Kwa hivyo na sisi testing will come kuweza kuconfirm what God has put in our lives. Kwa hivyo tumuombe tu Mungu kwamba not every challenge is bad, lakini tuweze kuona kwamba hiyo challenge inapokuja, is God trying to speak to me through this challenge? Tusione tu kwamba hii ni misfortune ambayo pia inakuja. Alafu pia kitu kingine naona nguvu ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu alipomjia Sauli alimpa nguvu aliweza kumpa nguvu kwamba akaweza kusimama akawa bold, akasema kwamba asife mtu yaani kwamba hatakufa mtu. Kwa hivyo hivyo ni vitu vingine ambavyo ninajifunza. Kingine ni kwamba naona sometimes we should show people mercy katika maisha yetu. Ndio kuna watu wengine wanatufanyaga vitu vibaya, wanatuumiza, lakini tunaona kwamba Sauli kuna element ambayo aliweza kuonesha mercy, kwamba na sisi pia katika nafasi ambazo tupo ni kwamba tunapaswa pia kushow mercy, kwa sababu Mungu anapotupa positions tuzitumie for his glory. Kwa hivyo kuliko kupunish watu wengine, tunaona pia Sauli pia aliweza kushow mercy. Amen.
Amen. Asante sana Sister Razia.
Thank you.
Amen.
Amen.
Yeah, sitataka kurudia mengine sana. Kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza wakati nasoma mstari wa sita pale ambapo Roho ya Mungu ilimjia Sauli kwa nguvu alipoyasikia yale maneno na hasira yake ikawaka sana, kama ambavyo alikuwa anaongelea Sister Razia Holy Anger. Lakini tunaona kwamba hiyo anger ilikuja baada ya Roho Mtakatifu kwa amemjilia juu yake, ndo akamfanya kuweza kusikia vyote hivyo na kutenda kile ambacho alitakiwa kukitenda mpaka kupata ushindi kwa wale maadui zao. Neno la Mungu katika Luke 4:18 inatuambia, inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mstari wa 19 unasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Nikakumbushwa kwamba of course na sisi tumepewa Roho wa Mungu. Haya maneno Bwana Yesu alikuwa anayasoma wakati yuko hekaluni anasoma kwenye kitabu cha nabii Isaya, akiwa anasema kwake yeye Roho wa Bwana alikuwa yu juu yake, ndo ambaye akamfanya kuweza kufanya mambo yote haya. Na sisi tunapompokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapewa Roho Mtakatifu, tunapewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na sisi Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko juu yetu. Kazi ambayo tunatakiwa kuifanya sawa na neno lake, tunatakiwa kuwahubiri maskini habari njema. Kuna neno ambalo aliliongeaga sijui ni mtumishi au alikuwa ni mwalimu yule Makwaya, wakati alipokuja kutufundisha kitabu, nafikiri ilikuwa ni Wafilipi if I'm not mistaken, akawa anasema kitu ambacho alisema ambacho kilibaki kwangu mpaka leo kwamba maskini ni watu ambao hawajahubiriwa Injili.
Wafilipi, yes.
Mara nyingi mimi before that nilikuwa na yes, unasoma kila siku kuhubiri maskini habari njema, ni unawaza maskini ambao labda mtu anahitaji kitu kimoja mbili tatu. Akasema hawa maskini aliokuwa anawazungumzia ni wale ambao wanatakiwa kuhubiriwa habari njema. Sasa mimi na wewe ambao tuna Roho Mtakatifu wa Mungu tunawahubiria watu habari njema. Tunaweza tukasema mimi sijaitwa kuwa mhubiri, lakini pia tumeambiwa kwamba watahubirije wasipopelekwa, wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo ili huyu mhubiri aweze kwenda kufikisha ujumbe wa neno la Mungu mahali fulani, anatuhitaji mimi na wewe tuweze kuhakikisha wanaweza wakaenda wakafika kwa sehemu wanaotakiwa kwenda kwa wakati wanaotakiwa kwenda, ambao sasa hiyo ni kazi yetu tena sisi kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Inawezekana kuna watu ambao tunaishi nao tunajua wamefungwa vifungo mbalimbali, na kulingana na yanayoendelea maybe unaona kabisa na unajua kabisa kwamba wewe kifungo chako ni hiki hapa. Je, unaenda kutangaza kufunguliwa kwao kupitia Kristo Yesu na Roho yake Mtakatifu? Vipofu, maanake kuna upofu mwingine ni upofu wa kuto kuielewa hata Injili wala kutotaka kuisikia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sasa sisi tunapokuwa tumempata Roho Mtakatifu wa Mungu tunatakiwa kuvifanya as believers in Christ. Kwa maana tunaona Sauli, Roho ya Mungu ilivyomjilia, alienda kufanya kazi ambayo alitakiwa kuifanya kwa wakati ule, ambayo ilikuwa ni vita iliyokuwa mbele yao dhidi ya adui. Yes, na sisi labda tuna vita mbalimbali ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa roho, tunaziona in the physical, lakini na hiki pia Mungu anataka tukifanye, kwa sababu mandate yetu kubwa ni kuenda kuhubiri Injili kwa mataifa. Amina. Na tunavyoendelea pia kutafakari hii chapter, ameongelea Sister Vicky, kwa hiyo sitarudia tena, lakini swali la kujiuliza, je, macho yetu, jicho letu la kuume la kila mmoja, unalijua jicho lako la kuume kwanza ni lipi? Na je, liko hai bado unalo? Na mimi nijiulize, bado ninalo au tumeshapatana na Hashi na Nahashi tukamwachia jicho letu la kuume? Sasa Sister Victoria ametoa examples, inaweza ikawa ni maono yako ya kimungu, inaweza ikawa ni dhamira yako safi, inawezekana ni maisha ya maombi, maisha ya kusoma neno. Bado tuna jicho letu la kuume tunalo na liko hai au tumeshakubali na Ashi akaling'oa tukamwachia, which means tunaishia kuwa slaves, kwa sababu wale walikuwa wakitoa lile jicho la kulia na hawa ni watu ambao walikuwa ni warriors. There was no way wangeweza kupigana kwa enzi zile ambako walikuwa wanatumia sijui mishale na mikuki sijui na nini ambazo inabidi kuaim kwa kutumia mkono ukiwa umefunga jicho lako la kushoto. Ina maana You cannot fight, unakuwa totally a slave. Kwa hiyo wakati tunaendelea kutafakari, ni vizuri kujiuliza na sisi sasa, jicho langu la kuume liko wapi? Ni lipi ninalo au nimeshaliachia kwa mtu mwingine? One of the other things ambavyo vilinifikirisha pia, wale watu wa Yabeshi Gileadi waliomba wapewe siku 7, kwamba tunaomba basi utupe siku 7 tuone kama wanaenda kupata msaada, if not then watakuja wakubaliane na chochote kitakachokuwepo pale. Na walivyotoka kwenda kuomba msaada wakapata msaada. Mimi na wewe tunao msaada, kwa sababu if you put yourself kwenye situation kwamba okay, sasa niko kwenye situation ambayo siwezi kufanya kitu chochote na adui yuko hapa, nahitaji watu waweze kusimama kwa ajili yangu. Kuna watu ambao unaweza kuwakimbilia kama msaada. Wale watu wanaokuzunguka wewe ni watu gani? Nakumbuka ule mfano ambao sio mfano actually, ilitokea wakati Bwana Yesu yuko kwenye one of the houses, alikuwa anaendelea, kulikuwa kuna makutano makubwa sana nje. Kuna mtu ambaye alikuwa amepooza, marafiki zake ndo alimbeba, wakaja wakamshusha kwenye, wakavunja lile paa, wakatoboa, wakamuingiza yule mtu pale sehemu ambako Kristo alikuwa amekaa. Na neno la Mungu linasema alipoona imani yao, kwa hiyo ina maana aliona imani ya wale marafiki ndio akamponya yule mtu pale. Sasa hivi leo if you uko sehemu fulani nyumbani kwako au watu wanaokuzunguka, if you drop haujitambui, watu watakukeri wakupeleke wapi? Maanake ni swali la kujiuliza, watu wanaokuzunguka ni watu wa aina gani? Ni watu wa msaada kwako wa kiroho au ndio kwa hivi tu? Lakini ukiwa unahitaji msaada fulani wa kiroho, unakuwa huna sehemu ya kukimbilia ambao kuna mtu atakuja akusaidie. Ya, na pia je, sisi wenyewe ni msaada kwa wengine? Maanake ni rahisi kujiangalia, tunataka tu msaada, watu watusaidie, nikipata shida hii nipige simu, naomba uniombee, naomba unisaidie hiki, naomba unisaidie. Je, mimi na wewe, mtu akija anahitaji msaada for whatever reason, anahitaji msaada wa maombi, anahitaji msaada wa chochote, maybe just a word of encouragement, are we there for other people? Na hili pia ni swali la kujitathmini na kuona wapi tunatakiwa tubadilike na kuchukua hatua. Amina. Naomba tuendelee na Samueli wa kwanza chapter 12. Tuliona Samueli anawaaga Waisraeli, anawakumbusha uovu walioufanya kwa kumkataa Mungu na akawaasa wasimwache Mungu. Niweke sioni hata mkono. Karibuni kama kuna yeyote ambaye anataka kushare ambacho alijifunza kwenye chapter 12. Sio ni mkono, kama umeshindwa kuwa mute, karibu uongee. Chapter 12 wapendwa. Naona hakuna mtu anataka kuongea. Well, in a short summary kama ambavyo nilikuwa nimeongea hapo mwanzoni, katika chapter 12 tulimuona Samueli anasimama alafu anaanza kuongea na wana wa Israeli, na kitu cha kwanza alichokuwa anawaambia ni kwamba mimi nimekuwa pamoja na ninyi siku zote, sasa hivi ni mzee na nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu, lakini niko hapa mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake, kama kuna na nilitoa ng'ombe, alikuwa anazungumzia kama nilitoa ng'ombe, kuna mtu niliyemdhulumu na kila kitu chochote, au kama nilipokea rushwa nipofushe macho. Bado watu wakasema hapana, hakuna chochote ambacho walikiona ambacho walikuwa wamekifanya ambacho kilikuwa ni kibaya mbele za macho ya wale watu ambao walikuwa wanamuona. Hiki kitu kilinifikirisha sana. Well, tulijifunza sana last time, lakini ni kwamba Samueli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa niseme kama alikuwa intentional katika his walk na Mungu. Alikuwa ina maana mpaka amesimama akaweza kuongea, alikuwa ameshakaa akajitathmini yeye mwenyewe, alafu akaona ni kweli ninaweza nikasimama mimi mbele za watu nikasema haya ninayotaka kuyasema. Lakini ngoja nianzie hapa kwanza. Kitu ambacho nilikipenda zaidi katika mstari wa 20 mpaka na 22, ukiangalia alivyokuwa ameshaongea na wale watu Alafu akawaambia maneno mengi, lakini kitu kimoja ambacho aliwakumbusha ni kwamba mmemkosea Mungu, mlitaka mfalme, mfalme mmepata, lakini kumbukeni kwamba katika jambo hili mmemkosea Mungu. Mfalme, Mungu ameshaweka mfalme juu yenu, lakini nyie mmemkosea Mungu. Mkitaka nyie na mfalme wenu mkimtumikia Mungu ni vema, lakini msipotaka mkiiasi sauti ya Bwana, mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Na wale watu wakaomba msamaha. Tunakumbuka kama mlipata muda wa kureview kusoma, mnakumbuka akamwomba Mungu, Mungu akaleta ngurumo na mvua, watu wakarudi wakaenda kumuomba kwamba utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana. Samueli aliwaombea kwa Bwana, lakini kuna neno aliwaambia, akawaambia msiogope. Mstari wa 20, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Kitu ambacho nilikipenda hapa ni kwamba hakuwaacha tu stranded, bado aliwarudisha kwamba sawa, mmekosea, yes, mmekosea, lakini msiache basi, msigeuke. Ni kweli mmetenda uovu, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Mungu, endeleeni kumtumikia kwa mioyo yenu yote. Hiki ni kitu ambacho sisi pia kinatukuta oftentimes. Sisi ni binadamu, yes, tunakosea mara nyingi tu, lakini tusipokuwa waangalifu, unaweza ukajikuta umekaa kwenye ile situation ya kujicondemn kwamba nimekosa, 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 alafu sasa ile kukosa kwako shetani anaendelea kukukumbusha. Usipotubu ukaamua kurudi kwa Mungu, utaendelea kukaa katika hiyo state ya ukosefu, alafu sasa unaendelea kuendelea kukaa katika dhambi. Kwa hiyo cha muhimu ni hichi ambacho Samueli alikuwa anawaambia kwamba msigeuke. Ni kweli mmeshatenda uovu, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, lakini endeleeni kumtumikia kwa mioyo yenu yote. Tuliona waliomba toba wakarudi. Kwa hiyo hii pia ikatukumbushe sisi, the moment unajitambua kwamba hapa nimeharibu, nimekosea mbele za Mungu, ni vizuri sana kurudi kwa toba haraka uwezavyo, alafu uendelee kutembea na Mungu. Mungu anasamehe na kusahau. Biblia inatuambia jinsi ambavyo mashariki iko mbali na magharibi, ndivyo ambavyo ameweka dhambi zetu mbali nasi. And the other thing, Mungu ana forgive for his own sake, hata sio kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya jina lake yeye mwenyewe. Ukiangalia huu mstari wa 22 anasema, maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza yeye Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Hata sisi imempendeza tu yeye kutufanya sisi kuwa watu wake. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu tukiwa tuko tumefanya vizuri ndo anatupenda, tukiwa tumefanya vibaya anatuchukia. Mungu anachukia dhambi, lakini hajatuchukia sisi. Kwa hiyo the moment umekosea, unatubu, unarudi kwa Mungu and then unaendelea kukaa naye. Waebrania 10:31 inatuambia ni jambo la kutisha sana kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini kuna kitu ambacho Daudi alikisema katika Samueli wa pili 24:14, baada ya kuwa walikuwa wamemkosea Mungu, Mungu alimtuma nabii wake Gadi kuja kuongea naye, na alimpa options achague anataka adhabu gani, lakini mwisho wa siku Daudi akasema bora nichague kuingia kwenye mikono ya Mungu mwenyewe. Akasema nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Yaani ni rahisi sana Mungu kwa sababu ni wa rehema akarehemu, lakini kuliko aangukie kwenye mikono ya wanadamu, maana ilikuwa Mungu alikuwa anamwambia basi alete adui zake waje wapigane naye. Akasema kuliko niangukie kwenye mikono ya hawa adui zangu wanadamu, bora niangukie kwenye mikono ya huyu Mungu, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Kwa hiyo tukumbuke hili siku zote, kwa sababu sisi ni watembeaji bado tuko, na kwa sababu ni wanadamu, basi tunapokosa tukumbuke kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na turudi kwake kuliko kuendelea kukaa huko in isolation in dhambi, alafu tukaingia kuendelea kukaa deeper in sin na kuendelea kukaa mbali naye zaidi na zaidi. Na unataka niongelee kuna kitu nilikuwa natafuta neno lake la Kiswahili nimekosa neno zuri, credibility. Nilikuwa ninaniambia uaminifu, lakini what I wanted to portray ni hivi, kwa wale watu ambao mmewahi kwenda kwenye ni uadilifu, eh?
So uadilifu,
Yes, maybe.
yeah, I think so.
Asante. Kwa wale watu ambao mmewahi kwenda kwenye conference kwa mfano, utakuwa mkifika utakuta yule mtu ambaye anatakiwa kuongea kuhusu kitu fulani anakuwa yule mtu ambaye anachea hiyo session Ataanza kusema this is so and so ambaye atakuja kuongelea kuhusu kitu fulani, na huyu mtu labda amefanya moja mbili tatu kwenye jambo hili, akafanya na lingine kwenye sijui kitu gani, akafanya na hili na lile kwenye kitu ya hiyo. Kwa hiyo kama vile unapewa biography yake ambayo inakuwa basically ni kusema kwamba huyu mtu ni mtu ambaye kutokana na mambo ambayo ameshafanya kwenye hii area, basi anapokuja kuongea na sisi kwenye topiki hii ni mtu ambaye tunaweza tukajifunza zaidi kutoka kwake. Au makanisani kwa mfano, kunaweza kukaa kuna session labda inaitwa kuhusu name a topic ambayo labda mmeita mtu fulani aje aongee. Siku hizi watu wako keen kujifunza kuhusu financial freedom, not only financial freedom ya kidunia lakini pia ya kimungu. Kwa hiyo unapokuwa umemuita mtu anakuja kuzungumzia finances, ukitoa ile bio ya mtu kwamba huyu ameshafanya hiki na hiki, amefanya hiki na hiki, kafanya hiki na hiki, mtu anayekuja kusikiliza anakuwa yuko more receptive kujua okay, huyu mtu anajua issue za finances, nitajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo this is what I learned kuhusu Samueli. Wakati anasimama pale mbele anawaambia watu, mnishuhudie mbele za Bwana, nani aseme kwamba nimechukua ng'ombe wake, nani aseme nimechukua punda wake, nani aseme nimefanya hivi. It was like he was establishing credibility yake kwamba nimekaa na nyie all this time, niko na nyie tangu ujana wangu. Aliwaambia ujana wake, even though tunajua alikuwa kule tangu yuko mtoto. Wamemuona, wameishi naye na sasa hivi ni mzee. Anawaambia mseme kama mmeona 1 2 3 ili muweze yani if there is anyone who can say anything kuhusu mimi ambacho nimekifanya ambacho ni cha aina hiyo. Na tunaona kwamba watu hawakuweza kusema jambo lolote. Baada ya pale ndo akaendelea kuwaambia kuhusu habari za Mungu, endeleeni kusimama hapa, mmekosea, endeleeni kusimama, mkifanya hivi na mfalme wenu ni sawa na nini. Before that he was establishing his credibility as a person ambaye anaweza kusimama mbele yao na kuongea nao tena kuhusu habari za Mungu, kama kwamba labda walikuwa wamesahau wakawa wanataka mfalme mwingine. Maybe you have forgotten, basi ngoja niwakumbushe, lakini tuanzie hapa. Let's talk about me first. Sio kama kuwa kama pompous, no. Lakini let's talk about yeye kama credibility before he brings to them kile ambacho Mungu anataka kuongea nao, ambacho nikawa nimejifunza. Yani kumbe nakumbuka neno la Mungu katika Mathayo 5:13-16 inayokuambia, inatuambia sisi kwamba sisi ni chumvi ya dunia and we are also the light of the world. Lakini mstari wa 16 anatuambia vivyo hivyo nuru yetu ndio iangaze mbele za watu, watu wakayaone matendo yetu ndio wakamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Haijasema watu wakayasikie maneno yetu wamtukuze Baba. Watu wanayaona matendo, watu wanayaona matendo. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa tuna matendo ambayo hayamtukuzi Mungu kiasi kwamba unaweza unakosa ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya watu na kuwashirikisha watu habari za Kristo. Yaani kutokana na matendo yako tu, before hujasema chochote, umesimama tu pale mbele za watu, you are already discredited before you open your mouth to speak to people, kwa sababu wameona matendo yako kwenye workplaces zetu, kwenye neighborhoods tunazoishi. Kumbe Mungu anataka matendo yetu, watu wakamtukuze yeye kupitia matendo yetu. Sasa huyu mwenzetu ameweza kusimama kwa sababu alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anakiishi mbele za watu. Lakini mimi na wewe kumbe tunaweza tukawa ni sababu ya jina la Mungu likawa linatukanwa. Timotheo wa kwanza, kwenye Timotheo wa kwanza 6:1 tunaona pale Timotheo alikuwa Paulo anamwambia Timotheo kwamba yani kule kuwahesabia kwamba sisi kama watumwa tuwahesabie bwana zetu huwa wamestahili heshima. Akasema jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Kwenye hiyo Tito 2:3-5 alikuwa anawaambia wazee wa kike kuwafundisha wanawake vijana ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwenye hiyo Romans 2:24 na yenyewe pia alikuwa anasema hivyo, jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa yes, tunalijua neno, yes, tunahubiri, yes, tunafanya nini, lakini kumbe matendo yetu yanafanya Mungu anatukanwa kiasi kwamba we cannot stand before people na tukaweza kushare na watu kwamba Kristo Anatubadilisha. Kristo anaweza kukubadilisha akakufanya moja mbili tatu, kwa sababu they are not seeing that change in you. Mungu atusaidie sana kuweza kunanii hilo, maana la sivyo tunakuwa tunaharibu kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Nafikiri tunaweza tukaendelea chapter 13, tutaongeza kama dakika 10 mbele.
Sawa.
Karibu,
Sawa.
Sister Belinda, nisamee kidogo, nilikuwa nataka kuongezea kwenye pointi ambayo umeongelea uadilifu wa Samueli, lakini pia tunaona huyu mtu ni mnyenyekevu, tunaona huyu mtu ni mwenye upendo, ana roho wa Bwana.
karibu. Mm, mm,
Ndio maana unaona anafanya haya mambo yote. Angeweza kuwa ana hasira saa watu nawaongoza kumfata Mungu, lakini wanaenda kufanya mambo yao, wanajichagulia wao wenyewe vitu vyao wanavyovitaka. Hakuwa na ile chuki. Viongozi wengi ambao hawajaitwa na Bwana, hawana roho wa Bwana, mara nyingi utaona tabia zao kwamba wanaanza sasa kuonyesha, hey, nyie hamnifuati mimi, hey, nyie hamfuati mimi. Yaani anakuwa kama ni yeye sasa watu hawamfuati, unaona. Lakini yeye Samueli anaona kabisa kwamba hawa watu wanapotea, lakini kwa sababu ana roho wa Bwana anataka hawa watu waokolewe. Anawaonyesha shida ni hii, sasa tunatakiwa tuendelee hivi. Umeona? Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, amemtumia nani Samueli kama mfano. Watumishi wengi ambao sisi tunamtumikia Mungu, tukaangalia huu mfano mzuri kwamba nia ni kuwaleta watu kuokolewa. Hiyo ndio nia kubwa ya Mungu, kwamba watu wasiangamie.
mm,
Kwa hiyo mtu anapoenda kinyume, sio jambo la kuanza tena kumfanya akaonekana sasa yeye hafai kabisa, yani.
mm,
Ni jambo la kumwambia kwamba umekosea hapa, lakini unatakiwa uende hivi kwa unyenyekevu kama tunavyoona.
mm.
Maana angeweza kuwa kweli bita, amewaonyesha Mungu ametenda makubwa juu yao, lakini bado wao wanachagua vya kwao. Amina.
Amen.
Amen, amen. Asante sana.
Amen.
Karibu Sister Pam. Naona
Ah, nilikuwa nimeonyesha kwa chapter 13 unless kama
okay, karibu Sister Razia.
Ah, okay. Na mimi just no, ni 12, just a few things.
Au ni chapter 13 na wewe? Okay, karibu.
Kingine ambacho ulikuwa unaongelea integrity, umeongelea credibility, mimi nataka kuongeza neno lingine la integrity kuhusu spiritual authority.
Mm, mm,
Naona kwamba Samueli alivyokuwa anatoa ile speech yake ni kwamba alionyesha kwamba ameishi maisha ambayo ni maisha ya uaminifu kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba yani spiritual integrity yani ina strengthen authority yako, inakupa pia credibility,
mm, mm,
mm,
personal integrity, kwa sababu gifts zina attract people, watu, lakini
mm,
mm,
character ina sustain influence. Kwa hivyo watu wanaweza kukufuata kwa gift zako ukafanya, lakini kama wakiona gift zako haziendani na character yako wanakuacha. Kwa hivyo yani najifunza kwamba uaminifu na kwamba kuwa trustworthy katika private life na public life, vile vitu ambavyo I do in secret Mungu anaviangalia, kwa sababu pia hii unapokuwa mwaminifu ina support pia your public testimony, testimony yako isiwe tofauti.
mm, mm.
Na kingine pia ninachojifunza ni jinsi hapo alivyokuwa anatoa hiyo speech yake yote, anaelezea history, kwa sababu jamani, tunaposahau history ndio maana tunapotea. Kwa mfano jinsi alivyokuwa anawakumbusha hawa watu. Kwa hivyo na sisi tukikumbuka Mungu alivyotuokoa, Mungu alipotutoa, Mungu alivyotupigania, yaani tutaona kwamba hata chochote kitakapokuja mbele yetu hatutaogopa, hatutakata tamaa, kwa sababu alimjua Mungu, yaani jinsi alivyokuwa anawakumbusha, kwa sababu tunaposahau tunakuwa hatuamini. Kwa mfano kama Daudi pia anakumbuka alivyowasema kwamba huyu Mungu aliyeniokoa na simba na dubu ndio atakayeniwezesha hata wewe kukupiga Goliath. Kwa hivyo when we remember past history na jinsi Mungu alivyotupigania, it is very easy kwenda kushinda vita mbele ya safari. Na kingine pia najifunza kwamba siku zote tusipende tuwe wa kweli, tusipende kupendwa, kwa sababu Samuel was a very unpopular person. Imagine Israeli nzima na Masanhedrin na Masaduki, Mafarisi, everybody was asking for a king, lakini yeye alisimama, alikuwa very bold, akamwambia jamani, this is not what God wants. Kwa hivyo na mimi najifunza kwamba tuseme ukweli, tupendwe tusipendwe. Truth ni nzuri na ukweli you shall, kama Bible inavyosema, you shall know the truth and the truth shall set you free.
mm,
Ukweli utatu set free.
Na siku zote pia kuomba jamani, prayer siku zote tumuombe Mungu.
Amen.
Mungu majibu yote Mungu anatupaga. Tusipende tu kufanya vitu kwa kutumia tu akili. Mungu ndo anaye katika kuomba na strategy zote, yani when we pray Mungu anatupaga strategy ambayo you cannot even imagine. Throughout the Bible na kote tulikojifunza huko kote tunaona when they prayed God did things ambazo ni unimaginable. Alafu pia kingine
Mm.
Amen.
ninachokumbuka cha mwisho ni kuhusu ile radi iliyotokea. Katika ile radi, yani Mungu tu alikuwa ana confirm, kwa sababu katika kipindi hicho ni kipindi ambacho hakupaswi kuwa na radi, ni kipindi cha mavuno. Kwa hivyo kunapaswa kuwa kumekauka ili watu waweze kuvuna. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa tu ana prove kwamba jamani, haya yote aliyowaambia huyu mtumishi wangu ni kweli kabisa. Kwa hivyo it is true. Kwa hivyo tunapofanya vitu ambavyo Mungu anataka, Mungu mwenyewe anavibless na ana appreciate na ana confirm. Kwa hivyo siku zote our concern should be for God's glory above personal reputation. Hichi ndio kitu ninachojifunza on top of here na leadership jamani. Thank you.
Amen, amen. Asante sana Sister Razia. Sasa hivi ni saa 11:01, tukiongeza mpaka na dakika 15. Sista Kanana, karibu,
Bwana Yesu asifiwe. Mama mdogo anataka kusema. Karibu mama mdogo.
karibu, karibu.
Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen. Sister Razia ameongelea habari za karakta. Ni kweli kabisa, watumishi wa Mungu, tunaishi katika ulimwengu huu, lakini hizi karakta, nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akasema, oh, kila wakati tunakuwa ni watu ambao labda mwanzo wa mwaka utakuta tunaandika prayer point, labda mchungaji anasema andikeni prayer point fulani. Anasema watu wengi utakuta wanaandika vitu vingi, mtoto, kazi, mara nyingine sijui maisha, sijui nini na nini. Anasema mnaandika vitu vingi sana, lakini ingependeza kama mtu, kwa sababu kila mtu anajijua karakta yake, ukiandika kwenye ile prayer point, hiyo prayer point ikazanie, iombee, kwa sababu najijua wewe zaidi unavyoishi. Kwa hiyo ni lazima akasema wewe unajijua, vyote utafanya vizuri, lakini kuna karakta ambayo inakutesa kila wakati.
Mm, mm, mm.
Akatoa mfano akasema, yani siku moja ukiandika prayer point ya jinsi hiyo ya tabia yako, kuna siku utainuka utasema, jamani, yani mimi huyu mtu au wale watu kama zamani ningemfanyia hivi na hivi, ningemfanyia hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Unakuja hapa umeandika hiyo prayer point ya karakta yako, itakwisha kama prayer point zingine unazoziandika. Kwa hiyo jamani, nikalipata ile nikasema, lakini kweli kila mtu anajijua karakta yake, kila mtu anajua jua anavyoishi, kila mtu anamjua mtoto wake anavyoishi. Hiyo karakta yake ukiandika kwenye hizo prayer point, anasema itakwisha. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana mama mdogo.
Amen.
Asante sana mama mdogo. Saa 11:03, tukiongeza mpaka dakika 15, mko poa? Au
Yeah, mi niko sawa kwa sababu sina point sana. Si, yani sio yeah.
Okay. Ah,
Sijui wengine. Nadhani 15 is fine, asante.
okay, amina.
Yeah.
Karibu Sister Pamela, ngoja ya
Asante. Mm. Yeah, asante.
labda nitoe tu just a summary.
Mm. Mm.
Tuliona Sauli anamkosea Mungu kwa kutokutii amri.
Okay.
Tuliona Yonathani anatoka kwenda kupiga ngome ya Wafilisti, alafu tuliona Waisraeli wanakimbia kwa kuwa waliona jeshi kubwa la Wafilisti ambalo lilikuwa linakuja kupigana nao. Alafu tuliona pia Sauli anaenda kutoa sadaka bila kufuata maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Mungu kupitia Samueli wakati huo. Karibu Sister Pam.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Pia nilikuwa nataka pia kuunganisha, asante mama mdogo kwa mchango wako huo kule prayer point kuomba character.
Amen.
Ni maombi yetu pia yawe, nadhani kila mtu, mimi mwenyewe binafsi, tukiomba kwamba character zetu ziwe tuwe Christ like, yani Mungu atugeuze, yani tutafute uso wake tuwe, yani tuwe kama Kristu. Hata hizo character kwa kweli hazitakuwa kama kuna character zozote ambazo sio za Kikristu zitakuwa Mungu atageuza, hazitakuwa, zitabadilika. I mean, yeah, nimependa sana.
Mm, mm, mm.
Mungu akubariki mama mdogo. Mungu akubariki kwa mchango wako. Kwa hiyo mimi naenda kwenye chapter 13. Kitu kikubwa, hii chapter ilikuwa ndio yani kikubwa kuliko chote kilichonigusa mimi, ilikuwa ni kuhusu utii, kwa sababu tuliona Sauli alikuwa tuliona kwamba Sauli alikosa kumtii Mungu kwa kutomsubiri Samueli ambavyo aliagizwa. Aliambiwa asubiri, yeye badala yake akaenda akatoa sadaka hiyo dhabihu ambayo hakuwa amepewa mamlaka kuitoa, alikuwa anatakiwa atoe Samueli, yeye akatoa, kwa hiyo akawa amekosa utii. Utaiona katika mstari wa 8 mpaka 14 kwenye hii chapter ya 13. Kwa hiyo tunakumbuka moja ya sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye akafanya hivyo ilikuwa ni shinikizo la watu. Aliona watu wanaanza kutawanyika na wanamwacha, hivyo akaogopa. Unaona, eh? Akaogopa kupoteza watu kutomuunga mkono kuliko kumpendeza Mungu. Na tuliona kabisa baadaye alisema ili neno kwenye, ukienda mbele kwenye 15 Samueli 15:24 anasema nimefanya dhambi kwa maana nimeivunja amri ya Bwana na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa watu nikasikiliza sauti yao. Kwenye version nyingine inasema ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimetenda dhambi, nimevunja amri ya Bwana na maagizo yako, nikawaogopa watu, na kwa hiyo nikafanya walivyotaka. Nilipenda sana, kuna siku Sister Rebecca alifundisha akasema, kama humtii Mungu unamtii nani? Kwa hiyo ina maana huyu aliamua kutii wanadamu, aliogopa wanadamu, kwa hiyo ina maana hakumtii Mungu. Kwa hiyo tatizo la Sauli alikuwa tu kwenye kutoa dhabihu, ilikuwa ni huo moyo ambao ulitanguliza sauti za watu, yani uliprioritize sauti ya watu kuliko sauti ya Mungu. Na hiki ni kitu tunakisoma tunakiona kama kwa wepesi, lakini hii ni pressure ambayo nadhani ni katika maisha yetu ya kila siku tunayo kwenye kuweka maamuzi. Yani tunaweza tukamwona Samueli, Sauli kwa nini alifanya hivi? Unaona kama ni kitu rahisi, kwa nini ameenda kuharakisha? Lakini I think kwenye maisha yetu ya kila siku tuna nani, tuna hii pressure kwenye kusubiri wakati wa Mungu. Unaweza ukaharakisha wakati ukawa na shinikizo. Adui, yani kitu ambacho nimejifunza, adui ni silaha, moja ya silaha ya adui ni haraka, ni kukuharakisha, ni shinikizo. Lakini cha muhimu ndo yani ndio hivyo cha muhimu cha yeah, moja ya kitu ambacho adui kwa kweli waga ni shinikizo. Hapendi usubiri, anataka kitu ufanye haraka haraka. Hata tumeona hata kwenye mfano labda kwenye kanisani viongozi, tunaweza tukasema labda, natoa tu mfano mmoja hivi, mifano iko mingi. Watu wanapenda kutoa mfano sana kutafuta kwenye kupata partner, sijui mchumba nini, lakini hata kanisani unaweza kuwa unataka kutafuta kiongozi, hii nafasi ya kiongozi iko wazi, lakini inawezekana wanaambiwa kusubiri mtu aje sahihi. Anaweza kuwa business partner, anaweza kuwa mtu yoyote, unatakiwa usubiri, lakini utashangaa unapata shinikizo, utasubiri mpaka lini? Hii nafasi haipo, lakini utakuta Mungu anakwambia subiri. Kama nilivyosema, adui mara nyingi anakupa shinikizo, atakwambia labda oh, Mungu ana timeline, lakini kitu ambacho nimejifunza, Mungu ana timeline, sio kwa wakati wote. Kama ukiona haupati amani moyoni, subiri, subiri, wait in the Lord, yani subiri. Na ndio kilichompata huyu nani mwenzetu Sauli, ndio kilichompata. Kingine ndio hivyo, na nimesikia tu kwamba tujiulize hapa tulipo, hana haja ya kujibu, lakini ujiulize tu moyoni, kuna maamuzi yoyote ambayo unatakiwa kufanya? Je, ni maamuzi yanampendeza Mungu au kuna pressure yoyote kwamba watu watasema nini, especially ya watu watasema nini? Mi nadhani Watanzania tuna hiyo sana, ukifanya hivyo watu watasema nini? Lakini nenda tu uliza Mungu anataka nini. Mithali 29:25 inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali yeye anayemtumainia Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo hofu ya watu hufunga kufanye maamuzi ya kutompendeza Mungu. Wagalatia 1:10 inasema maana sasa, je, ni wanadamu ninaowavuta au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningali nawafurahisha wanadamu, ningekuwa mtumwa wa Kristu. Sababu Mkristo Kristu hawezi kufanya maamuzi kwa lengo la kuwafurahisha wanadamu. Kristo alikuwa anafanya maamuzi kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo na sisi tuwe hivyo.
Sauli kilichompoza ni hiyo tu pressure kwa ajili ya kufurahisha wanadamu, na yeye mwenyewe alikiri akasema, na ndio hapo akatoka nje ya utii. Napenda sana, nadhani ni Ana ulisema upako unaweza kukufungulia mlango, lakini ni utii unaweza kukufanya udumu katika kusudi la Mungu. Na maona eh? Kwa hiyo pressure, vyote hivyo. Wait on the Lord. Mara nyingi kusubiri ni ishara ya imani na mainly ni utii, na utii ni bora kuliko matokeo ya haraka. Faida gani kupata matokeo ya haraka wakati hujamtii Mungu? Mungu hachelewi na mara nyingi unafanya kitu kwa wakati wake. Na hiyo pressure mara nyingi ndio hivyo kama nilivyosema, nisijirudie tena, inasababisha kutotii. Na Mungu awabariki. Amen. Taachia na mwingine kama na mchango.
Amen.
Mm.
Amen, amen. Asante sana Sister Pam. Karibu Sister Razia.
Wow, huo mkono kumbe ulikuwa hujashuka. Okay. Just to add a few things ni kwamba kumsubiria Mungu pia ni test of faith. Wakati mwingi tunajua kwamba what is the will of God. Wote tunajua what is the will of God. Bible ipo kutuelekeza, lakini tunayo struggle nacho ni God's timing. Kwa hivyo na mimi nilipokuwa nasoma hii hapa, na mimi najifunza, hata na mimi na struggle na hichi. Tunajua kweli kusudi la Mungu, lakini je, tunasubiri wakati wa Mungu? Wakati wa Mungu ndio unaofaa. Kwa hivyo najifunza, Mungu anipe mimi patience, anisaidie na atusaidie sisi wote kuweza kukaa kwenye wakati wa Mungu. Alafu kingine nakiona kwamba ni wakati ambapo tunapojaribiwa. Sister Victoria alivyokuwa anaomba leo alikuwa anasema kuna hiyo verse alisema kwamba wakati wa vita, when your strength is weak, kuna hiyo verse ulisema something ndio, when your strength, either when your strength is weak wakati wa vita. I don't know exactly what you said, lakini ninachojifunza ni kwamba wakati wa vita the way you react itakuonyesha kwamba wewe umesimama katika upande gani. Na pia najifunza kwamba ni vizuri tumtegemee Mungu, kwa sababu ni wakati wa pressure ndio unaweza kujua kwamba huyu mtu ni character yetu inakuwa revealed. Kwa mfano kama tunamuona Sauli jinsi ambavyo alivyo panic akacompromise, lakini tunaona kwamba Samueli hata kama na ile pressure aliyopata alisimama, alikuwa faithful, akasema this is not what God wants. Kwa hivyo trials nyingi katika maisha zinatusaidia sisi kuweza kujua what is beneath our faith, kwa sababu when we faint wakati wa vita ndio tunajua kwamba our strength is kidogo. Alafu na kingine pia ni kikubwa zaidi ninaona kwenye hii chapter ni swala zima tu la hiyo karakta yake, karakta yake ilikuwa aina gani. Na kingine pia ni kuhusu partial faith. Nafikiri Rebecca ndio alifundishaga hii, I'm not sure who alisema hii siku zote tu partial obedience ni still pia bado ni disobedience. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Mungu akisema kile anachosema, yani tukifuate 100%, na pia tukumbuke kwamba tusihofu, kwa sababu hapa Samueli was driven by fear, na alivyokuwa driven by fear, unatumia nguvu yako wala utumii nguvu ya Mungu tena. Kwa hivyo Bible inasema 365 days kwamba fear not, fear not. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba hata wakati tunapofia tusisahau neno la Mungu, neno la Mungu linasemaje. Na pia kingine tukumbuke kwamba hata wakati tunapopitia changamoto, siku zote Bwana anatupaga choice. Kwa hivyo kuliko kutegemea na nguvu zetu, ni afadhali tutegemee nguvu za Mungu. Na siku zote uongozi tunajifunza kwamba unahitaji obedience na sio ability. Asante.
Amen.
Amen, asante sana.
Amen.
Asante. Alichokuwa amekisema Sister Victoria ameweka kwenye chat ilikuwa ni Proverbs 24:10 inasema, "If you faint in the day of adversity, your strength is small." Sister Razia alikuwa anaongelea hilo neno hapo. Amina. Yeah. Kwa hiyo just a little more kidogo tu kuongezea ambacho na mimi nilijifunza bila kupoteza muda mwingi.
Kuna neno ile ambalo Samueli alimwambia Sauli, umefanya upumbavu kuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angalifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli. Na nikawa nimeshikiliwa hapo kwenye umefanya upumbavu. Actually upumbavu hii ni reaction ambayo Sauli alikuwa nayo, kaenda kufanya kitu ambacho hakutakiwa kukifanya, akamkosea Mungu, hakuangalia Mungu anataka nini, akaogopa macho ya watu kama ambavyo mwingine ameshaongea. Lakini Samueli akamwambia umefanya upumbavu, foolishness. Kwenye Ayubu 1:22, baada ya Ayubu kupatwa na mambo yote ambayo alimpata, neno la Mungu linasema katika 1:22, katika hayo mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho kinaweza kikatokea ukiwa umekuwa pushed na stress ukashindwa kumsubiria Mungu, unaweza ukafanya kwa upumbavu, ambayo upumbavu huu inaweza ikawa ni kuanza kumlalamikia Mungu au ukasema why me, au ukaenda sasa kufanya kitu ambacho kumbe hukutakiwa kufanya. Kwa hiyo yani Mungu atusaidie, kwa maana katika maisha tunayoishi hizi stress za maisha na pressures ziko kila mahali, ni kama kazini, sometimes ni nyumbani, sometimes ndizo community tulizoko na wapi kokote kule. Kwa hiyo it's very easy kumbe ukamwazia Mungu kwa upumbavu, au hata ukatamka kabisa, au ndio ukatenda kama ambavyo tunaona Sauli alienda kufanya, akaamua kumkosea Mungu, akaamua kutoa sadaka ambayo hakutakiwa kuitoa kwa wakati huo. Labda niishie hapo kwa leo, tutaendelea next time kwa neema ya Mungu. Lakini tu before I log off, labda niseme kwa yule ambaye bado hajampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, kwa sababu mara nyingi tunajikuta tunakimbizana na mambo ya maisha, tunachagua choices tunazozifanya kwa sababu kuna kitu fulani ambacho tunakitaka, ambacho tunafikiri tunakihitaji kwenye maisha, na hata tunavyoenda kutafuta au ninawaita wafalme wetu wengine wa ulimwenguni humu, ni kutokana na yale ambayo tunafikiri hawa wafalme wengine wanaweza wakatupatia, tukamkataa Kristo. Lakini kumbe haya mambo yote tunaweza kuyapata kutoka kwa huyu mfalme wa wafalme, ambavyo vyote vinaanzia kwenye msalaba pale tunapoenda kukubali ile sadaka yake aliyoitoa msalabani, kama kwamba ameenda kulipia kila kitu, na tunaitwa tena kuingia kwenye ufalme wa Mungu upya. Yeye anaenda kuwa our King of Kings and all these things ambavyo Mungu tunavitamani, not only these ones, ambavyo na vingine ambavyo tunaendelea kuvitamani hata kwenye maisha yetu ya kibinadamu. God will provide kama tunaenda kuanza na yeye. Kwa hiyo yule ambaye bado hajampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, at the cross is the place to start. Karibu kwa ajili ya kumpokea Kristo Yesu, aidha utafute mtu ambaye anaweza akakuongoza sala ya toba na kukutembea na wewe na kukuonyesha what you're supposed to do. Haimaanishi kuhama kanisa, lakini ni kutembea na Kristo as your personal savior, as your personal Lord. Na kama pia ulirudi nyuma, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, bado neema ya Mungu bado iko wazi mpaka leo. Karibu pia kuomba msamaha na kurudi tena kuanza kutembea naye kwa upya. Amen. Mimi naomba niishie hapo kwa leo. Mungu awabariki sana sana wapendwa.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya.
Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.